Jambo jambo, shalom. Jina langu Joel Asumani. Minakuya, minatoka DRC, Republic Democratic of Congo. Hapo tulikuwa nakuya Tanzania, tulisikia vitu mingi. Tukaangalia ku television, kuko vita, tukaangalia tukasikia kuma media, kuko vita, tukaanza jiambia tutafanya hii convention. Kuko vita Tanzania, tutafanya hii convention. Even convention tulipasha i cancel. But we are just grateful from God, tunafika, tunakuta amani. Vile vyote ambavyo watu walikuwa wanasema kuko vita, kuko vita, hatukukuta vita. Na Mungu ni mwema sana kwa sababu anapana amani ku Tanzania na tunamshukuru Mungu. Niko member of this Full Gospel and mimi nakuya Tanzania for this Pan-African Convention. Tunakia kamata hiyo baraka yenye Mungu alitutayarishia hapo Arusha, hapo Tanzania. Tulifika 5 days ago and we are so happy. It's a beautiful town, a beautiful country, and we know that God will bless us through this convention. The before of this convention and the after convention will not be the same. I think we will get this peace. I bless God for this peace. Sasa wenye wiko naogopa, hakuna kuogopa. Tanzania iko well. Tulikuta vitu yote sawa na Mungu atazidi kuleta hiyo amani na amani itabaki Tanzania.
Kunjia yetu ya kukuja hapa tulikuwa na wasiwasi juu ya mambo ilipitikana ndani ya nchi. Walikuwa wanasema kwanja convention watai cancel, me tukaomba Mungu na tukatia imani, na hivi tulifika mwingine tunakutana mwingine kuko kimya. Ndio maana tunaomba wakaaji wa Tanzania tukuwe na umoja, tukuwe na upendo wa wanadamu wote wa Afrika, tukuwe na upendo, tukuwe na umoja. Ni ile umoja na ile upendo ndio itajenga amani yetu.
Oui, mimi ni Ogi Kabongo ntokea RDC, Republique Democratique du Congo. Vile munajua Congo hakuna amani, watu beko nakufa kila siku kila siku, na venye tuko naishi Congo, siwezi napenda kusouhaiter ke bifika hapa tena vie hapa Tanzania. Tunaomba ba Tanzania bote baungane mkono, bakuye mtu mmoja, basababu amani ni ya lazima. Si, vita haiko kitu mzuri. Vita ni batu beko na kufa, mafamille kuna jisépare, mais kama amani iko watu wataikala pamoja, majamaa itaendelea na itakuwa maendeleo tena ya nchi. Donc amani iko ya kubwa sana. Mimi najua kama pays yangu watu beko na uwana, hakuna kimya, hakuna kuungana, ni mubaya sana.
My name is Francis Owusu, the International President of the Full Gospel Businessmen's Fellowship International. Africa needs to prosper, and therefore, as a businessman, we believe that there should be peace in all our nations. Therefore, we always pray for our nations as a fellowship, and wherever we go, we pray for the peace of that nation, because Jesus Christ is the Lord of peace.